Baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu ya mgonjwa wa saratani Adline Mwawughanga mwaka uliopita, muungano wa wanajeshi wa kike waliostaafu wamemtembelea nyumbani kwake eneo la Kaloleni huko Voi. Adline ni afisa wa jeshi aliyestaafu baada ya kuhudumu miaka 20. Keith Simiyu aliandamana na wanajeshi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kijiji cha Kaloleni bomani kwake Adline Mwawughanga mwenye umri wa miaka 63. Anawapokea wageni waliofika kumtembelea baada ya kupata habari kuhusu kudorora kwa afya yake kupitia runinga ya Citizen. Adline anaugua saratani ya jicho lililoathiri jicho lake la kushoto tangu kustaafu kwake miaka 4 iliyopita.
So when the Citizen TV actually highlighted the story of our sister Adline, one of us saw it and was touched.
Kufikia 2018 Novemba nikaanza shida ya jicho. Jicho limekuwa lekundu, nilikuwa nimeshikwa na pneumonia, nikaenda nikalazwa hospitali. Nilipolazwa hospitali, daktari ananiuliza, "Adline, mbona jicho lako ni lekundu?" Kamwambia daktari, wewe ndio unaniona, mimi sijioni.
Matatizo yake ya jicho hilo yalitambulika mwaka wa 2020 alipoamua kutafuta matibabu jijini Nairobi baada ya safari ndefu hospitali moja hadi nyingine katika miji ya Mombasa, Voi na hata nchini Tanzania. Masaibu yakizidi alipokosa fedha za matibabu.
Kutuma kwa daktari, kaenda kaingiza jicho hivi. Kwamba mami, uko na kansa ya jicho, lazima tutoe.
Wakati huo ikawa hana pesa, tukashikana na uongozi wa kanisa tukawa tunampatia tiketi ya kwenda.
Ujio wa kundi hili la maafisa wa kike waliohudumu jeshini wakitaka serikali kuu kutilia maanani maslahi ya wanajeshi waliostaafu haswa kuhusiana na bima ya matibabu.
Why can't we form an association to empower each other, to uplift and to support?
Maana tumefanya kazi hiyo miaka yote, so tunaomba pia wanaweza kutuangalia kama hospitali hivi, maana unajua matibabu yako expensive.
Wale ambao tulikuwa Women Service Corps tulikuwa hatuna, tulitoka mapema, tulikuwa hatukubaliwi kuolewa, hatukubaliwi kupata watoto, so ilitubidi tutoke mapema. So mambo ya medical tulitoka, hakuna medical that time. Wengine walitoka hawana pension, so question of medical inatupatia changamoto zaidi.
Furaha yani, hata wale wananipigia simu hawajakuja, nasikia nawaambia, ai jamani, Mungu si ni mwema. Mimi nasikia kama nimeongezeka, hata nimekuwa kijana mdogo, miaka ndio imesonga.
Shida kama hii wakati mwingi inaletaga mtu depression, na wakati mtu pengine ameenda kaachwa, kuna ile wengine wanaogopa, wanafikiria pengine kansa ni ugonjwa wa kuambukizana. Sasa inaleta ile stigmatization.
Keith Simiyu, runinga ya Citizen.